Ukienda kwa mzazi, hapo ndio tunakuanga na mfano.
Nisaidie na simu yangu kubwa.
Alikuja kutusi madhe. That's why. Mimi hata siwezi patana na mimi nimemcut off. Kila mtu akae kivyake. Kwa anipei kuma, anipei pesa.
Mungu kutoa kutoa pesa mimi siona simu.
That is where we draw the line. Taja mzazi. Kama mtu amekushinda na mchongo wa ano ama kupigana hapa TikTok, tulia, kubali kushindwa.
Mabandi hao wamezoea kuita mama zao hivyo.
Ati nani amezoea?
Simu yangu kwa.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Wako na do, wewe una watusi na wana make do. Na wewe unabaki kuwa maskini hata kununua nguo ya 30K you can't. Huwezi hata nunua hata nguo ya hata kiatu. And you are there unatusi watu wamekishinda life. Are you normal? Uko sawa? Eagle my love. Mtu anaweza fungua nini na unakaa unaishi kwa nyumba inakaa ya kuku na unatusi mtu mwenye ako maisonette. Uko sawa kweli? Mimi pengine nipate video mtu akinitusi, hiyo nitakurespond. Lakini siwezi shinda tu, hiyo ndio content yangu, nitusi tu watu wenye wako above me. Comment section, umdem, hiyo ndio content yake. Juu kuna mwenye aliniambia hiyo ni content yake. Hiyo ni content yake ya kurecord video akitusi everybody. And you want to go to live too high. You want to do bleaching like Nyakwar. Me, whenever you talk about my Carolite, I was black. When Nyakwar get money, Nyakwar become brown. Nyakwar was black. When I got money, I become brown. So me and you, we are two different things. And getting Carolite to change your body like this, it's not easy, baby girl. That's why unatusi watu wenye uwezi wafikia. Talking about Kayole, Kayole ni mimi nimependa kuishi because of my business. Biashara yangu iko Kayole. Na Kayole nimekaa like 15 years I think in Kayole. So I get a lot of friends in Kayole. I get friends in Kayole. The people who come to promote me in my club is my friends from Kayole. So kuishi Kayole usione ati mbona unaishi Kayole unatusi na Kijaluo, madam. Many pesa. Many pesa usiepa. Iduokri chien ma serious. Pare ni duokri chien e social media. Nyako iduokri in iriembo gari karang'o? Geche ma mon riembo ariemba ni idhi riembe karang'o? Tiyenyo kama. Idhi riembo gari karang'o osiepa? Aduoyo ni kendo. Wewe utaendesha gari siku gani na hii matusi yenye unatusi wenye wamekushinda na life? Wewe admire vitu zenye wanawake wenzako wanafanya. Admire to be like somebody. Do me wanna admire? Mi wanasemanga God akisunisaidie mimi natamani kuwa kama ule. God sunisaidie nikuwe kama ule. Lakini Mungu amekupatia content funny. Content yako ina sound funny sana. Funny, funny, funny sijaiona. Content ya kurekodia watu video. Hii ina sound funny. Then you are talking in Luo language. Mbona usi address Kenya mzima wakusikie ndio trend vizuri. Geoffrey Musia removed, are you aware? Which is that person are you talking about? Usaiona keninulia hata omena ya 10 bob. So nanitangazia nijiue ama nichukue matiti nigongeshe kwa TV yangu ama nichukue lips yangu nono nijinyonyeshe. So unaniambia nijidu? Mimi nifanye? Ben, mbona mliwacha gate imevunjwa, mabeseni zote zimeibiwa? Ben, vitu zote zimeibiwa, ulikuwa wapi?
Baba,
Ulikuwa kwa baadhi asubuhi.
kwani nijua asubuhi?
So huyo mwenye ananiambia kwanza ni nani? Wewe hebu achana mimi. Sasa hii mimi sitaki mambo mingi. Sasa hii mimi nasaidia ude mwenye anatolea video atafute hata pesa aende surgery ang'oe hii miti. Hii miti iko kwa mapua yako inakushinda kutusi watu vizuri.
Go surgery, remove this thing in your nose. You are very beautiful. Udem ni msupu lakini usupu bila pesa it's nothing. Paka lips. Mi lips yangu nita brush. Niko na dawa ya kubrush lips. Uenda ng'oa hii miti hapa juu. Then ukuje uaddress Nyakwar. Alafu manye pesa nyako. Weyanyo jikichido unakaa funny. Wacha kutusi watu ukiwa mchafu. Matusi huwa ina flow mtu kama ameogaoga. Go and wash your body by the way. Dhi luokri nyako mondo ibed iriembe gari moro mang'ich. Kata kiyenyo tiyenyo i gachi moro to waluori. Enda tusi watu kama una drive gari yako ingine baridi umekaa hapo mbele. Hapo tutakuogopa kidogo. Iwe unatu address kama umekaa karibu na kabati. Be wiko onyi nyako. Ututusi kama ini oandi moro kanyo, you are calling people to come and see your business. Show us this is what I have. People come and promote me. Ini yenyo tuonge kata gimitimo. Hey, Cyril Gabriela in the forest. Cyril Gabriela tukutane saa ngapi? Saa 10. Alafu watu wengi wanataka uongee Kiswahili. People want you to insult people with Kiswahili. Weri Dholuo. Kidwa ni ji ong'eyi ahinya to ongea na Kiswahili. Baby girl, talk in Kiswahili. Wakale watakusikia, Wakikuyu watakusikia, video yako itaenda ita go viral. Usitusi mtu na Kijaka. Hiyo hiyo ni viral, ni Wajaka tu ndio wanaiona. Guys, ni nani huyo? Mi siwezi taja mtu mwenye ndio nataka nimlete limelight apate bed. Anatusi watu. Unajua sisi tuliingia tukaongea shit. Tukapata friends wakatusaidia kwa life. Lakini yeye anatusi watu na ukiona, hey, nyako cha kale mateke yawa, nyako cha yenyo to kia rwakore, to kia suko wiye, takiano chal nade. Ule msichana anatusi na Kijaka na ni kama jui kuoga mzuri. The dressing code is no for me. The hairstyle is no for me. Tena nakaa tu kuchangamikiwa na life. Baby girl. Nyako manyi tichi ti. Hizo matusi haitakuomosha baby girl. Tafuta kazi, uza hata omena. Mwenye anakudanganya eti unalipwa ndio utusi watu. Nasikia analipwa. Ukimpea like 2000 anakutusi the whole day. Guys, show the lady how to fish. Mwenye anamtumia pesa mnafanya mbaya eti mnamlipa ndiye atusi mtu. It's not okay. Teach the woman how to fish. Apate pesa. Oriemb gache moro mang'ich. Kata koyenyo to yenyo imutoka. Usitusi mtu ukiwa karibu na kabati. Ina sound funny. Very, very funny. Ukitusi mtu kama umekaa karibu na kabati, it sound funny. Then tusi mtu kama umeweka wigi ingine ya pesa ina worth 40K, umeweka fagi ya kupe, umepaka wanja. Ukitusi watu hata watu wanasema, hey, unatusi watu na unakaa fiti. Wacha kutusi watu kakata mana nyuiye ok inyal suko siepa. Tich mitimo be onge. Ichuli 2000 yanyi ji. In nyiri dhi mbele chenjo ngimagi to in iyanyo ji e social media. Be wi konyi jaber. I ask for few friends I have. How can you give me 2,000 shillings to insult people and I don't have anything in my life? I don't have even, I'm doing nothing, nothing, nothing. Jaber, kona ineno kaka sani ng'eri no, you have a very confidence. Kuna mwingine pia alinitolea video anaitwa Pamela. Gimoro mawango banjore manyiche ko adala ma umo bedore miwendi umpunda mong'oti cha. Moro be nitiere kama iluongo ni Pamela Eli. Pamela, ulienda kutoa video pia na ule mwanaume amekula nini? Amekula mbuzi full kwa tumbo. Mumekaa hapo pia we Pamela, niko village una record video. Pamela, pika chai, wachana na mambo yangu. Pamela, utapewa figa na matako, lakini hakuna siku Mungu atakupea sura. Itakaa tu kama ya Nyakwar. But yako is the worst. Juma pua yako peke yake inakaa kama punda ile yenye na breathe in and out. Umi peko rema ne. Pamela Eli, mapua yako inakaa kama punda yenye na Ametoka village juzi kama mguu inakaa kama ya hippopotamus. Sikini hadi wezi shika balloon. Kitu kama hiyo ya uchawi ni kitu ya kutolea mtu YouTube. Pamela Eli. Dhako ma umo dhanjore miwe nyon gi wuoche. Ti irach kadielo. Mtoto ni kama yani Pamela. Mimi niko village nimenyamaza. Pamela ameenda wako na ule mtu mwenye anakuanga na super drum ule. Pamela anataja wachawi TikTok na Masaban Sinachas. Na amepeleka hadi YouTube. Hiyo hata si jokes. Ni kitu serious. Mimi Nyakwar Janeko mwenye nilikwambia mganga alinipiga na sufuria, kila mtu akaelewa what happened. Unaenda kwa Obinna huko na sura inakaa kama ya nguruwe yenye imeingia kwa matope, unaanza kututolea video. Hati kwa wachawi TikTok ni Nyakwar, Cindy, Jennifer, apart from husband Sinachas. Mwanamke mwenye ukidinya unadinya at night. Dhako raracha ma ukifungulia Pamela ukiwa naye kwa kitanda, sura peke yake inafanya tu simwage. Guok. Respect me, Olund Meru. Unanikumbusha maneno ya waganga na nilishakwambia mganga alinipiga kichwa na pan. Bado narudi kwa interview kunitajia hiyo mapieko. Pamela Eli, pika chai kwa Obinna pole pole. Usipike chai kwa Obinna ukitutafuta na kina Cindy. Uchawi ilitokea wapi kwa interview yako? Dhako ma piero lil to piere duong' miwe ni ndao mipuko go pi. Unitaje tena. Mtu anakaa hivi pia anatusi watu ati waganga. Ma Pamela Eli. Pamela. Pamela Eli, unajua huu ni wewe. Hiyo sasa unani address. Nedhogi kaka Rama, ona mdomo yako. Hii ni mapua ya Pamela. Hii ni wewe in real life. Toka to ananitusi ati sisi tunaenda kwa wachawi. Huyu ni Pamela in real life. Pamela. Bopeko ngonye ni nyao yanyo wa interview. Mdomo peke yake inatosana na kinembe ya mbele. Irach kagir buogo nyithindo. Ametoka village juzi ameanza kimbelembele juu ya kupika chai. Pamela, I warn you for the last time. Nitaje tena. Gisura machalo sucho puk. Guoka guoka. Hi Daisy. Daisy, I'm sorry I was in a village and I get messy messy in a social media. Mi sijai kukosea mtu. Sasa unasema live na nani?
Nimewamiss
Sen Kennedy my baby. Hi eh. Sen Kennedy si leo nitumie lion baba.
mambo na
Si unakumbuka tumetoka wapi ka baba? My personal person. Daisy, kwani uko wapi?
sijui net yangu iko na shida nini?
Oh, network iko na shida. How are you doing? Mbona ushiki simu yangu?
Niko poa. Nilikuwa job na niko job mpaka saa hii.
Oh, sawa.
Sijalala.
Wacha nijibu mtu mwingine hapa. Mi ndo naanga ama nani? Mi ndo naanga. Haya, tunaenda kwa anaitwa nani?
Wewe.
Mumesema anaitwa Dalmas. Dalmas yeye ni advice naweza mpea. Dalmas bado ni mchafu. Ni upcoming mchafu. So mimi sijibu Dalmas ni mchafu. Dalmas bado ni mchafu, huyo wachana na yeye. Huyo bado ana kazi. Pamela at least anaenda Kobi na huko. Anaweza pika chai alipwe per month. Pamela ako na kazi anajituma. So huyo anaitwa Dalmas, macho lilo kanyala address. Ule ni mchafu. Ule dem bado hapana. Ule siwezi address ule dem. Ule dem lazima mimi na address mtu mwenye anaweza amuka asubuhi aende kazi kama Pamela. Pamela anaweza fanya kazi na pate do yake end month. Huyu hata ninaweza mtusi na confidence juu ni mwanamke bomba.
Tomobete oto yenye cha no. Ule amekaa kwa nyumba akitusi watu. Ule naweza mfundisha way ya kupata pesa kidogo. Hey, ule comment section. Mi pia si mjinga tu, nitusi mtu mwenye aendi kazi. Huyu atafute maisha kwanza. Uskatomena but dara. Yes. Si tuna address mtu mwenye anaweza toka siku. Pamela anaenda kazi, hata kitutusi ako kobi na huko anapika chai, akisavu mawaita suko. So Pamela yako kazi. Na huyu mwenye amepanda miti kwa mapua hapa, huyo tumpe ways ya kutafuta pesa. En sijaiona video ameaddress akiwa msafi. Eno address ni maana kwa lele pele. Mimi hata ukinitukana madam, ankata kiyanya usiepa. Mimi hata ukinitukana, mimi utanipata bama na abroad. Utakuja kwa klabu yangu pate TikTokers wanakunywa huko bia mbili mbili. So mimi Nyakwar Janeko siwezi lala njaa. So unaona nimekaa nyumbani na nimerudi bila 1 month. Na unaona sija tap tap na nimekula. Ingekuwa ni mwingine siku mbili hiyo tatu bila tap tap. Mimi kumaanisha kujituma is very important. That's why we say thank you to the people who change our life, the people who show you us how to fish. So madam, Pama amefika. Pama peleke hiyo uso yako inakaa ya nguruwe huko na mapua 90 kg. Sasa hii yangu imekuwa ndogo juu ya bleaching. Hii mapua yangu imekuwa ndogo juu ya bleaching. Pama peleke hiyo mapua yake inakaa kama ya punda huko. Dhako umera bet mapua kadwara yuda. Mapua ya Pama ni kubwa, sijui hata ilitoka aje wakati. Nyako cha berarat. Ule msichana kweli Mungu alinyima sura na akampea shape. Nyako racha lakini anajisikia ni kama ako mbinguni. Hii chai umepika kwa bina 1 month inafanya utusi watu waganga. Saa na wewe kuna mali nimekwambia mimi ni sura mzuri. Hakuna. Mimi nimeoshwa na nini? Na maniga. Kuna mali maona ninasema mimi ni sura mzuri. Hakuna. Sijasema mahali. Sisi wote ni sura mbaya lakini yake ni zaidi. Hakuna mahali mimi nimejisifu. Mimi mapua yangu peke yake ukiona lakini sipanuki sana but ni kubwa pia. Yes. Nitasala ameniosha. Pandisha Pam. Acheni niwapandishe Pam, mnaona nikaa naogopa Pam, si ndio? Ndio huyo hapa. Anaitwa Pamela Eli. Karibu sana. Mimi siwezi ogopa Pam, si ndio huyo hapa?
Uzuri we look alike. Mapua the same, mdomo the same.
Mapua yangu ni afadhali, yako ni mbaya zaidi Pam. Pam surgery.
Mimi sana shaiwa live ya sasa nishapata.
Wacha
Hey, Jacob nitukana kwanza.
wewe naweza kukuaddress juu unaamka asubuhi unaenda kazi. Congratulations.
Thank you mama.
Unaamka asubuhi unaenda kazi. Lakini usituite wachawi na uko na sura inakaa yena. Dakora rachama. Ira arach ka ini lakini ni rach zaidi. Saa zingine wacha nikwambie Pam, wewe unaenda kazi. Saa zingine show Luo ladies out of fish. Wacha matusi za hizo. Ini wewe nikiluongo kama no, utume YouTube, watu watatubebaje? Sometimes Pam you never know who ni nani.
Ah, nionyeshe hiyo YouTube iko wapi? Iko wapi YouTube?
Ulituma kwa YouTube, you never know Pam, nani anakuja kukusaidia? Wacha nikwambie sasa hivi venye nakuongelesha hivi. Hii nayo imebidi niongelee juu sasa nimechoka. Kala usi moja huyu. Mimi Nyakwar Janeko, I have a very golden heart. Si wadanganyangi. Na nikiona wewe ni famous Mjaluo na umepata shida, unipige simu ya emergency uniambie Nyakwar, nitumie hata 3K. Kesho nakurudishia, I swear nakutumia. Kala usi akaniambia Nyakwar, nitumie 3K, 2K. Kesho nakupatia hiyo pesa. Nikasema maybe huyu jamaa hayuko sawa. Nikatuma hiyo 2K. Do you know sasa ni 1 month. Na angeniambia arudishi ningeelewa. Sasa hata nikimpigia amekataa kutuma. Nikamuuliza Kala usi, sisi siku nyingine utasota. You will ask for money. Comment section hamjuangi ku make friend. Rafiki ni ule ukitisha hata 5K. Useme ni kesho rudisha hiyo pesa. Usikatae kurudisha hiyo pesa na haikuwa yako for good. Angenirudishia hiyo pesa Kalausi, kuna siku ungekwama ningekupea tena. Do you know umekwama na 2K, brother? Only 2000. Na uliniambia kama Fred, mimi napenda watu wenye ni watu yavi. Maybe ananipigia kama ni mgonjwa ama ameshikana. What is 2000? So wewe Pamela Eli, wewe una work hard lakini kutuita hiyo jina si poa. Huku tufanya vizuri, video yako imeenda viral sana.
Sasa mama, si unajua dongera eri dawa.
Then you post it in your nini. Si poa. Pam, imagine mimi siwezi kukutukana. Si poa.
I know.
Nikosa, ulikosa, hata mimi siwezi kukutusi mbele ya kamera na ule mtu ako na tumbo 40 kgs. Jamaa anacheka, amekula yeye na msiba kwa msituni, wewe unatu address na yeye anacheka. It's not nice, Pamela. Wajaluo wanafaa kupendana. Hujui kesho utakosa nini nikusaidie.
Aheri.
Pam, usituanike kwa social media kwa jina mbaya mama.
Nakupenda kwanza, hata nioge nikuje hivyo.
Unatuanika na jina mbaya, si poa. Tafuta content na jina mzuri, sifu mtu. Wewe ukishaenda kwa huyo mtu ako na tumbo 40 kgs, uandike hapo waganga ni Nyakwar, Murogi ni Nyakwar, Murogi ni Cindy, Murogi ni Jennifer. Tena unatukao. This is not nice, baby girl. Wacha kutu disrespect. Sasa mimi I'm above. I'm above hizo majina. Yes. Umesikia Pam? Cindy hata sidhani kama atamrespond because Pamela alikosea, si poa. Pamela, usiwahi tu address hii generation ya saa hii. Hujui nani atakusaidia wewe. Unaweza nisaidia, naweza kukusaidia. Usitupe hizo jina mbaya kwa social media. Mimi nilipigwa na mganga kichwa na pan. Na nilisema na nika clarify. Na watu wakajua hii kitu ni kama ilikuwa content. Wewe umeitake it serious. Unatuharibia majina bana. Pamela. Tafadhali wewe una meet Obinna life life. Kuna wenye hata hawajaiona Obinna life life. Eh? Si poa Pamela Eli. Umetutusi sana, hatujafurahia mtoto wetu. Mimi Jennifer na Cindy nafanya tunakwanga hata tuna maneno na wewe.
Nataka niulize huku Pamela kama kuna mahali nishaimkosea ama nikamsnaishia bwanake ndo aende akanitolee content na kina Kabuda.
Mungu jaber.
Unajua Kabuda ni neighbor yangu.
Sasa tujiue.
Na tuende muulize sasa kama ni bebe wako siulize. Nyakwara winji malor.
Mbona ulikuwa unataka kuniita mchawi wewe?
In kende manya winji e TikTok ka iwinjo.
Mbona ulikuwa unataka kuniita mchawi?
Lakini ulifanya poa delete your video. Okay. Ajosa ulikuwa unataka kukanyaga ni sakanyaga. Somea tu.
Pasia yeye.
On your behalf.
Yeye mwenyewe nani akiniangalia mimi na yeye nani mchawi mkubwa. Mimi naweza kusnatchia bwanako, mimi tunaweza compete na wewe na mabwana wewe kwa hii TikTok. Tunaweza compete kweli?
Alisema
Hata kama ni wanaume, tunaweza compete na Pamela kweli? Pamela.
ati wewe ni husband sinacha.
Ujipendi. Ati apart from husband snatcher, ati ni warogi hawa ni wachawi. Wewe mwenyewe mbona ukujia kama wewe ni mchawi wa kwanza wewe? Na venye unakaa kama mtu mwenye aliokotwa usiku mavia usiku ya asubuhi. Pamela, hata ukiwekwa hapa hadi kwa TikTok watu watakushangaa vile tu unaenda kujigamba huku kijijini uko na maceleb. Hata Kabuda akisikia venye unaongea na kushangaa na unaharibia watu wengine for the sake of content. Tushai hapa kuja tukamake content na ndo tupate coins hata siku moja. Your name is worthless. Jina yako haiwezi tupea pesa. Haiwezi. Mi hata sasa hivi nifungue, ndio maana sijakuongelea tangu nifungue live yangu. Nimekuwa na watu na sijaongea jina yako because your name is worthless. Haiwezi nipea do. Haiwezi. Hiyo jina yako haiwezi nipea pesa. Content za makachiri. Ulilipwa pesa ngapi? How much were you paid? How much were you paid by Kabuda? Kuharibu ya watu jina. Cindy I know hata ku address ni meshi yako, lakini sisi wachana na watu kama hawana haja na wewe. Toa watu kwa midomo zenu. Jina yangu mimi mwenyewe personally, wachana na jina yangu kuniita mchawi. Juu I can sue you. I can sue you for that. Na hakuna kitu unaweza nifanyia, imagine. I can sue Wanyakwar, naweza enda na hiyo video na nimsue. Hakuna kitu anaweza nifanyia. That is assault ama inaitangwa assassination. Hiyo ni vibaya sana.
Mahali unajua unaweza lala jela. Sida ukilala jela tena utaenda na video tukisema tulikuwa kwa waganga. Sasa polisi atawatch movie.
Kama mtu amekosea, mbua amekosea. Wacha kupaka kila kitu mafuta.
Yeah.
Pamela, ulikosea kwenda kutuanika ukituambia watu wa TikTok ni wachawi. That is not about content. Kama ni content then ongeeni vitu zenu kwa Obinna.
Si kusema ati kucount watu wachawi, ni wachawi wangapi wako kwa hii TikTok? Then tumewahi kuhata kufanyia uchawi wote kweli?
Mwacha hawezi rudia tena.
Na wewe mwenyewe tukiweka vitambaa za red tuulize wachawi nani sura yako ndo itapatikana ikiwa ya kwanza, wewe mchawi mkubwa.
Najua hawezi rudia.
Huyu mchawi mkubwa huyu mchawi huyu. Huyu mfami, huyu mchawi huyu bwana. Ha? Huyu mchawi huyu. Akiwa kitambaa nyekundu hapo, tukisha kuja kuangaliwa kwenye kamera kwenye kioo huko Mombasani huko, katokea kama yeye mchawi mkubwa huyu mkundu wake. Kajaribu kutafuta wababa wa US, kaja kamudinya kamuacha kuma ikuwa imepanuka. Hujui? Hujui Nyakwara?
Sijui dadangu.
Mumbaba katoka Mombaba katoka huko US kakuja katomba Pamela kamuacha kuma kama imepanuka, kaenda kamuacha hivyo, kaacha kumlipia renti. Sasa yua na mjanja sasa yua jaribu kuja kwenye YouTube na majina zetu pale hivyo ndo apate zinaitwa nini views. Kula na jina yetu mkundu wako. Wewe nakuja kwako saa hii kuchukua msichana wa kazi hapo. Saa hii nakuja.
Sawa, nakungoja niko kwa nyumba. Kuja sasa ile nilikuwa nakuongelesha nilikuwa live by the way. Nilikuwa nataka tu uboeke. Sawa. So Pamela, aki usiwahi tu address aki si poa mama. Mimi siwezi kuaddress hivyo, hiyo imeisha. Na kwa ule Luo lady pia, huyo Luo lady, kama I teach you how to fish baby girl. Wacha kubweka kwa TikTok na uamuke asubuhi kwenda kazi kwa Sol. Ongea hata na Pamela Obina kuandike. Kuna vitu natoa kwa mdomo yako hadi hakuna mtu anaweza kukupea kitu. Sawa. Kwa huo mwingine, sijui anaitwa nani. Mimi jina yake nanishinda because ana talk Luo language all the time. Ongea huyo wa mchara zanu, anajua hata huko hapo. Ukitaka nikupandishe useme hapo ni. Pia ukiwa hapa niambie hapo mimi nitakuwa. Mimi sina shida. Hata wewe ukiwa hapa niambie Nyakwar ni hapo. Huyo mwenye alikuwa anataja. Huyo Viola. Pia ya kuja hapa. Tunataka kumfundisha how to fish. Achane na madrama. Achane na drama mingi zenye I make sense kwake. Yes. So umesema Pamela ni sura mbaya. Kila mtu, hata mimi Nyakwar. Hakuna mtu ako na sura mzuri. Sura mzuri wajazaliwa bado. Huyo Viola. Viola pia akiniambia hapo na Moab. Yeah, because alinitusi na mistake. Huyo pia akiniambia hapo mi nampandisha. Nimwambie hata vile atapata pesa. Awache kutusi watu na hakuna income yoyote. Ongea kama nini, unatoka kidogo unarudi mama. Mwambie hata yapande hapa. Asiniogope. Na mwambie platform yangu watu waongee Kijaka. Apande juu aongee Kiswahili, share naye live. Aongee Kiswahili. Aingie hata nitamwacha, hata akitaka kunitusi, anitusi alafu atanyamaza. Yes. Aje.
Unaniambia
Wewe kababa, kaba umeanza kwenda kucheza game kwa msituni.
niko ushago, msituni gani?
Uongo, sema umeenda na kucheza game.
Na mimi unajua sichezangi game. Sijui nicheza game.
Ushakona jana ulikuwa Nairobi.
Sijai jana usiku nilikuwa nasafiri usiku. Ukumbuki nikwambia tutapatana leo jioni nikirudi ama kesho kwa matanga.
Hapo ni kwenu.
Ah, ni kwa jirani hapa nimekuja kuomba space. Kwetu hata hakuna pahali pa kwenda live.
Na kababa nilisikia ulipatana na nywele ijanyolewa. Na hiyo huku ni so.
Zile ni story za kitambo. Umejua ukiwa mwanaume Nyakwar Janeko, ukiwa mwanaume malaya kama mimi, in one way or another umepatana na wasichana tofauti tofauti. So kusema tu umewahi patana na demu mwenye hajanyoa, hizo story za kitambo 2021 nikiwa mgeni Nairobi.
Oh. So ulipatana na Bush.
So ni venye tu watu wali mistake for what? Watu wali mistake for clout. Na umejua watu wengi hawapendi pia Best TV. So watu wale Best TV, Best TV nimepatana hata mwezi mmoja haijaisha. Umejua Best TV.
No, ni besti vi rafiki yako bado.
Si watu walianza kusema Best TV, Best TV alisema hawezi kuja kwa address mtu yote.
Hawezi kuja kwa address your story.
Mtu yoyote watu kuna watu wanamtusi, umejua kuna watu anakuanga nao na personal issues. Umejua hata wewe kuna watu na personal issues. So walirukia hiyo story haraka.
Yeah.
Haraka sana. So umejua TikTok nayo watu ni wadaku including mimi na wewe. So hivyo tu. Otherwise kwaje mlisha kuja Nairobi?
Nimekuja Nairobi jana nikakupigia sinko ka gari na kama.
Ile time nilikuwa kwa gari.
Mazuri.
Hiyo time nilikuwa kwa nyumba nikipack manguo.
Mambo wendi.
Niko poa, niko poa Nyakwar Janeko.
Nilikuwa natoka, umeenda kumaliza nyumba ama?
Ah, nyumba bado roofing itafanya next year huko sasa.
Na venye ulijenga nyumba kubwa.
Aunge pesa, nimechoka, nimemaliza hata shilingi moja sina. Aunge pesa. Ai, sasa nimekuja kushughulikia mzazi.
Hujapeleka nini cement nyumbani?
Ah, so sema zinaenda kwa gari zinakuja. Siwezi beba kwa gari. Sema zinakuja na lori.
Umeenda kujenga hapa kusalimiana tu na kama.
Ah, nimekuja kuangalia mzazi. Unajua mzazi ni mgonjwa. So unajua mama yangu has been sick. Yeah, alikuwa Nairobi juzi. So nimekuja kumwangalia, alafu kuna zile dawa nilikwambia. Si nimepeleka leo.
By the way, hebu kuja unipeleke nizichukue ukirudi.
Sasa wewe huko serious? Wewe huko serious? Wewe ngoja tu.
Eh?
Huko serious? Juu wewe tuliongea aje? Huko serious?
Si nilikuwa nimetravel. Sasa ukirudi si unarudi baada ya how many days?
Sawa. How many days gani na mimi nafaa niende matanga kesho?
Matanga nani?
Donge Beti Bayo nazikwa kesho. King Master aliniambia nimpeleke.
Oh, so utanibeba, si ndio?
Ni sawa tu, King Master aliniambia anataka nimpeleke na jana usiku tu alituzi, sijui kama bado amekasirika. Unajua wanaume akasirikangi. So nitampeleka tu.
Ah, TikTok si huwa watu wanatukana nayo na tunasahau. Sasa kuna mwingine anakimbizana hapa na Mjaluo Moreka yanya usiepa. Ule mdemsi anajua kutusi Collo kai.
Niliona hizo post zake, anaitwa Kia Viola kia nani?
Kumbe hata wewe mjui. Na kwani mbona watu wamjui? Anajulikana kwa Luoland by the way. Hata mimi nimemjua tu through hiyo video.
Ah, umejua wacha.
Siala.
Nikawaangalia then nikaenda. Hey, nilianguka tu because unajua sometimes kuna vitu zingine, me am a grown ups right now. Kuna vitu zingine hapana. Yeah. Kutafuta chai za bure hapo siko mimi sahi.
Alafu to be concerned, niliona mnapigana vita na nani? Mbona mnapigana vita sahi?
Macha biro yanyo mama na platform kai. Mchako yanyo mama na platform.
That's where I draw my line with some of you guys. Kutaja mzazi ni kama heri tupige tu content tujichongoe na vitu zenye zinafanyika hapa.
Alikuja kutusi
Ukienda kwa mzazi hapo ndio tunakuanga na mfano.
Nisaidie na simu yangu kubwa.
alikuja kutusi madhe. That's why mi hata siwezi patana na mi nimemcut off. Kila mtu akae kivyake. Kwa anipei kuma na anipei pesa.
Mungu akuzaa ndio kutoa pesa mimi sina simu.
That is where we draw the line. Kutaja mzazi, kama mtu amekushinda na mchongo wa ano ama kupigana hapa TikTok, tulia, kubali kushindwa.
Mabanja hao wamezoea kuita mama zao hivyo.
Ati nani amezoea?
Simu yangu kwa. Hebu nitafute simu.
Wewe Nyakwar, unasema nani amezoea?
Wakina Collo mi haki hiyo mchongo ano ya mama mama mi sipendi.
Heri nichongoe na kitu yenye unajua nafanyanga maisha yenye naishi, kama nakwanga sura mbaya ni tis, kama kichwa inakaa bakuli kama hii yangu, niambie, kuliko sasa kuinvolve third party ambaye hakui muhusika hata hayuko kwa hii generation yetu.
Yani ni hivyo tu, hivyo tu na mimi
Naumanga sana, naumanga.
Nipigie watoto leo ndio wamenyang'anywa.
nilimcut off. Kila mtu akae kivyake. Unajua Evans, mtu hawezi kenye ilikuwa inaleta shida hapa ni huyu jamaa aliniambia no misane mondo wadhi warom kode, ni warom kode karang'o.
Leo niletee simu yangu. Nani uko nayo?
Kodwa ngai platform, kadwa ngai platform, kadwa ngai platform manga ongisa king waromo karang, king waromo karang. Anyamo pieri yawa, anyamo pieri ng'ato. Chuno nyaka rom kodi. So mimi nilimwambia this week and the next week and next month I'm very busy because I have a lot of things to do in my fucking head. Hivyo na alisikia vibaya.
Oh, hiyo ndio chanzo ya kitu kidogo tu hivyo mnaanza kutusiana tu to that an extent ya
Mimi hapana. I don't need.
ati mtu ananikuta niende nikutane na yeye, mimi ninakataa.
So Evans, Evans nikuulize sahi. Si uko na job yako unafanya na uko na kitu kingine unajua mentality na unaweza fanya vizuri sana, sio?
Yep.
Kama kuna mtu amekuja kukuapproach for to him so that you can do for her something, si lazima utapiga bei. Unanisikiza? Wacha comment section unanisikize kwanza. Kama mtu amekuja kwako anataka umfanyie hivi hivi na hivi, kama wewe si utampigia bei?
Ndio ufanye hiyo kitu.
Kama ni advertisement, yes.
Biashara, kama ni biashara. Biashara.
Kama ni biashara, yes. Unamwambia tu mimi naye nikipost mara tatu kwa wiki unanilipa 10,000 ama unanilipa 20,000, hivyo hivyo ndo tunafanya.
So kuna dem alikuja, huyo dem ako US, ni Mkongolese I think so. Alikuja kwa inbox yangu.
Congolese kwa US.
Akaniambia, "King, nimeona hizi mashamba zimejengwa hapa Kenya za mabati na kuna mtu amepost anauza. Sawa. Nataka uende hapo
Huyo ni dem wa US anakujua, sasa anakupea kazi.
No, hatukuwa tunajuana. It's just somebody like yani like somebody is watching me. So yeye ndiye alijileta inbox. Sawa? Akaanza kunichatisha, kuniambia nimeona plot ingine ya mabati inatangazwa mahali na nataka nikutume because nataka kubuy. Nels, thank you so much. Sawa. Na nikamwambia iko wapi? Akaniambia iko sijui wapi wapi. Alafu nikamwambia for me to go there you must pay me 50,000 because sijui naenda kwa plot gani, na hizo plot zilikuwa plot za ghetto, na unajua ghetto unaweza fanyiwa anything.
So 50,000 ilikuwa like wewe kuenda kusurvey, kujua namba ya land na
Ya kwenda kusurvey, kwenda kumpigia picha na kwenda kumchukua video ya hapo hiyo surround penye hiyo nyumba iko. Na on top of that, mimi si mtu hivi hivi sasa huweza nituma hivi kitu mandazi mandazi, lazima unilipe venye mimi nataka. Na we must have negotiation. Sawa? Nikamwambia kama ni kidogo sana, kila kitu everything nitakufanyia na 20,000 kama ni kidogo.
Hiyo mumebagain
Yeah, hiyo nimebagain. Nitamfanyia na ngapi?
business 20
Na ngapi? 20,000. Nitaenda kwa hiyo plot niangalie.
na umetoka 50 mpaka 20.
No, si alikuwa analia.
Well,
Nikimwambia 30 anaambia hapana, nikimwambia 48 45 hapana, hadi tukafika 20. Mimi nikasema sipiti hapo ng'o. Kama umependa, kama una kanyaga ukiendanga. Sawa. So then akapiga simu like three times, I think three times. Yeah, three times. Akapiga simu na sikushika simu yake. Then baadaye nikampigia simu nikamwambia ulikuwa unasemaje? Ati nilikuwa na tukaongea hizo story. Mimi nikamwambia ikifika hiyo siku wewe tuma hiyo 20,000 kwanza nione kwa simu yangu ria, alafu nitumie hiyo location na niende. Sawa? Cause kuna watu wengine wanaweza kutuma mahali, at the end of the day upate hiyo do na there's nothing you will do. So on that, kumbe hisia ingine ya yeye alikuwa nayo kando na hakusema.
Apart from this business, huyu mwanamke alikuwa na hisia kwako
Yeye alikuwa na hisia ingine. Sawa?
ya kimapenzi ama ya chuki ama ya ugomvi ama ya kukurudisha chini ama
No, alikuwa na hisia ya kimapenzi na mimi sikujua.
Alikuwa anataka kushirikiana na wewe kimapenzi.
Yeah. Unaona? Na mimi sikujua. Na nikamwambia, nikampigia simu nikamwambia hapana.
Na ulijuaje like huyu anataka kushirikiana na mimi kwa mapenzi?
Evans, Evans, the way mtu anakuongelesha na the way mtu anakazana.
Alikutuma ile pesa. But alikupatia ile pesa ya biashara.
No, wait, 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 wait. The moment mtu anakuongelesha na the moment mtu anakufanya nini? Ana interact na wewe. You as a man like me, you know. So unajua, you know. Then on top of this, niliongoja atume hii pesa ndio niende nifanye hizi shughuli zake. Akaanza stori za hizi zingine. Mimi nikafanya nini? Nikamnyamazia, nikaacha kushika simu yake sasa. Sawa.
Uliacha pesa ikaenda hivyo.
After no, si alikuwa ni kwani
Yaani alikuwa anaenda kona kona, au kuona hata dalili ya yeye baada ya mmebageni, au kuona dalili ya yeye kutuma hii pesa.
niliona ile dalili yake ilikuwa ya kufanya ile maneno zingine, mimi hapana, siwezi fanya.
Maneno gani? Ya mapenzi.
Yeah. Nikamwambia hapana. So hivyo ndo nilimwambia hiyo hiyo hivyo, kumbe yeye alikasirika akafanya nini? Akaenda.
Alikuja ka express akasema na anakutaka like
Na si AliExpress kwa simu. So nikamuuliza kwani ni biashara ama ni mapenzi? Unataka vitu ngapi? So hapo ndio sasa Hapo nikafanya nini?
huu mkongo
Mimi nikakata simu yake. So venye nilikata simu yake, so akikuja kwa live yangu mimi sipandishangi na akishika simu sishikangi.
Sasa kutoroka mapenzi ya Mkongole na anaishi US. Kingmaster. Kingmaster, uliacha mapenzi ya Mkongole na ako US.
Evans, let me just tell you something, man. Mimi ikifikaga wakati unaniambia I want to see you. How?
Oh, alisema si maybe in business, maybe ako Kenya. Anauza vitenge. Wakongo wengi wanauza vitenge hata huku.
No, ako US, ako US. I want to see you. How?
How did you know ako US?
Jaza na akili yako wewe pia. Si ati kila mtu lazima, kila kitu lazima nikuambie.
Anto wiya to dinore ma ikona na jaza go wajaza pi. Iya.
Aya, mama ni wacho nona neno chunda. Iwinja?
Walai walai.
Iwinja? Iwinja koro? Alia koma. So koro kanyo
Oae ohala odwa neno mandi.
koro kanyo mane wa withdraw ga line an manda katang ni ngato bar mano kanyal biashara.
Mkongolis.
Kanyo ma ne wa withdraw line no koro.
Mamandi ni be nigi market ndi wuod ohala. Manda ni. En manda mar okombe jowadu.
Wacha niseme kwa Ayo. Koro kaka nosewacho na kamano, mwenye alishaniambia hivyo, mimi nikafanya nini? Nikaona wacha ni niachana na ni simu block, lakini nimeachana na hizo simu zake. Sishiki simu. Aya, koro kanye mo oduogo omanye bwana cha. Ema koro oduogo manye mlafi cha. Ndo kolo. Okay, mochako nyiso nonsense go. Kolo ka nigi namba kar gona sim mondi openja nang' matimore en oseketo ng'ani platform. Hey. Koro dong' mane omiyo nwachwanyre kod Kolo. En ang'o?
Gigi otimore e period marom nade? Week, kose dwe, kose ifanyika kwa period.
No, gigi otimre ga dwe. An ing'e ni gik alinga gigi otimre dwe.
Sasa hii chai inakuja kumwagika after one month of communication.
Yeah. Sahi Evans, let me tell you something which these people don't know. Wangisi gimoro we don't. It's a favor for somebody to talk to you in phone like 1 hour or 2 hours. It's very difficult. Do you know that? And it's a favor for some people so that mtu akuongeleshe tu, mpige tu story tu. Mtu anataka tu mpige tu story tu na yeye. Most of people unapata kama these people are, like most of them watu wako hide on, watu wako lonely.
Ongea.
People want ile ile company, but company yako huwezi nileta na ujinga hapo. Nitaku withdraw line, alafu nitakuacha hapo kwa mataa, then ukuje useme, "Oh, mimi niko hivi, mimi niko hivi, niko hivi, niko hivi." Hapana, nitakuacha, sitakutusi ama sitakufanyia madharau, nitakuacha. Sasa hiyo simu yako ukipiga sishiki. Hey, Iwinja Evans, especially Majuu, these people are lonely, lonely 100%. If you get somebody anakupigia simu more than 1 hour ama 2 hours, wewe heshimu huo mtu because ame take time yako, ame take time yake kuongelesha kwa simu. Ehe. Most of them. Na kuna mtu mwingine pia, kuna friend yako mwingine, maybe for example Evans, ambapo ukiongea na yeye simu anasikia vizuri, like you feel good, umemjulia hali, you have a company for her, unaona, unajulia venye anaenda, something like that.
And now most of them wanachukuaga extend, wanatakaga vitu zenye hata ziko. Ukikataa ni chai. Mimi am very clear. Hii platform kwenye nimepitia kwa hii platform hii TikTok naona hii.
Alikutaka kwa njia ya mapenzi ukakataa, akaleta chai kwa Collo, ikafanya mkosane na Collo, mwanze kutusi wazazi, kutusi wazazi. Sasa sahii imekosa amani kati yako na Collo. That is the whole story.
Mimi I don't, mimi sina peace na kule. Hadi nataka kuweka peace na kwani ananilisha. There's nothing ana add kwa table yangu, sawa? Hakuna nothing. Sasa Collo venye unajua Evan, sahi we you are my best friend. We ni best yangu. When something happen, so unanipigiaga simu unaniambia, hey, ni aje wewe hapa iko hivi hivi na hivi ni nini unajua hapa? At least nakwambia, hey, niko hivi hivi na hivi. At least when you go to platform, you know how you tackle it as a friend. So hizo ndio vitu zenye ziko. Wewe unataka kukula juu ya yani juu ya story ya mtu. Ai bwana, hakuna kitu kama hiyo.
Na ilionekana ati ulimuomba 20K ya matanga.
Ade?
Ulimuomba 20K ya matanga.
Mko na evidence nilimwomba 20K ya matanga ama hiyo 20K ilikuwa hiyo bei nilikuwa napiga biashara ya mwisho, na hiyo ndio message ya mwisho nilimtumia. Kama si 20K mimi siendi.
Sasa 20K ilikuwa ya matanga ama ya biashara? Ya biashara, si ndio?
Ya biashara, ya biashara, na hivyo ndo tulikata kuongea na yeye. After hizo nonsense zake zote. Eva, nani anaweza kuongelesha kwa simu 1 hour? Anakukalisha kwa simu 1 hour.
Business I normally take even 2 hours.
Business, but hizi stories za petty petty things unafanya nini kwa simu?
Oh, nyinyi mlikuwa mnaongelelea mapenzi instead of biashara.
Yeye alikuwa analeta mapenzi, mimi sikuwa huko.
But ulikuwa unamsikiza.
Nilikuwa namsikiza kidogo, namsikiza kidogo. Venye alianza kuleta ufala ufala kwa inbox na hizo vitu za 1 2 3, nikasema ah ah.
Manade.
Kwa hiyo maana hiyo ndio ilileta maneno na mimi na Collo. Hiyo.
But saa hii uko sawa, si ndio?
Ah, me I'm good. I'm doing well. I'm good. In the next few months ama in the next few days nitakuita mahali. Nini unacheka? In the next few days ama few months nitakuita mahali tu. Because unajua hawa watu wanaonaga the more mnafinya button na mnasema nonsense thing na mna evidence, na the more things come big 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 and bigger. Sasa wewe unadhani unaharibu jina yangu mahali, for example Collo na Collo anaharibu jina yangu hapa, kwa sababu ndio big things zinakuja. Hatahara. Hatahara. Ngoja. He's going to go to toilet. Po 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 po. Ngoja. Ngoja uone.
Wow.
Alikuwa anatusi na sina kiti kwa nyumba.
Umesema 2 months.
Within 2 months hivi nitakuita.
That is January, right?
Yeah. Approximate 2 months.
Approximately 2 months.
Yeah.
January.
Approximate just 2 months.
Nimeona ulibuy kiti.
Niko na kiti hapa ya nini?
L.
AL, yeah.
Oh.
Congratulations.
Ogunda K, ati wewe pia ujitume. Mimi nikijituma sasa hivi mimi nimejituma. Wewe unadhani mimi nimekaa hapa sasa hivi nikitoka hapa si nitatoka na roses na niki withdraw ni pesa hii hata serikali haichukui. Sinajituma. Wewe uko na ujinga wewe. Wewe kaa hapo kalisa matako hapo na bundles ya 200 hapo ati jitume, jitume. Simu ikizima hivi pap 100 lazima ulipe hiyo mkopo yako ndio kuja ni watch nayo. Najituma, that's why unani watch. Najituma, that's why unani watch. Ati usisahau housewarming. Wewe Alia, hebu nikome. Alia, hebu nikome. Nikome. Alia nikome wewe. Hey, hey, hey. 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 Munikome na munitue kama sitaki kupatana na wewe ni mimi. I'm a celeb. Nipatane na wewe aje sasa? I'm very busy. Very busy. Like Tuesday. Hey. I'm very busy. Hebu tuone kiti. Kiti gani mnaona? Si mlikuwa mnasema nakaa kwa kona moja, sinaga kiti ya kukaa kwa nyumba. Sasa hivi nimekaa wapi? Where have I sit? Na and in fact, awacha tu nyamaze. Wacha nisiwapee clue. Sasa mtaanza kupiga nayo chai. Ati invite us comment section.
Mimi sikuona ukidance.
Ah, sina dancing hapa. Na hata ni asubuhi. Wewe siku hizi fungu yangu life asubuhi. Unakuwa busy.
Mi nilikuwa na dance before niwaite.
Oh, sasa tuweke ngoma basi tucharaze. Ama
Utanisaidia kudance?
kwani ni kesho. Wacha nivae kinyasa ya kudance.
Kila saa ati ni jokes, aki mimi siwezi lala na Collo ya hapa. Hey, si tungekuwa tu nini, angekuwa nani, angekuwa tunatukandana online. Sasa hiyo ni heshima gani naweza kuwa nao na Liz? Juu hata mkisema ili hivyo Liz ucheka tu. Because bibi ya Collo alikuwa ananitembelea hadi hapa kwa nyumba yangu. Hey, comment section msiniweke yaki Collo ni mdogo bana. Collo sasa amefika hata 30 kweli. Watu fanana my love, waambie watu fanana. Wachana na uwazimu. Watu fanana, uone venye Collo anacheka. Hadi nikakuhurumia. Hebu niambie nipeane na baby, what do you want to eat? Patia mtoto kitu akule. Baby, what do you want my love? Karanja ndio hii nguo yako haki, nimekutesa. Hebu nitumie do ya Bolt. Bolt, nitumie do ya Bolt ndio hii. Nitumie do ya Bolt saa hii mama. Karanja, nikuite mama ama buda. Tuma do ya Bolt nikuweke leo. Imagine ati mkidinyana na Collo, aki naweza kuwa low class. Naweza kuwa low, hata naweza kuanga tu najiogopa. Ati nimetoa tu nguo, nimechum Collo, nimetoa bra. Ati Collo ako juu yangu pia mimi nasema hada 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 hada. Ina sound funny. Ati namumunyu Collo. Ati sasa Collo ako juu yangu bega kama mimi. Mimi nina date bega ina TikTok app. Collo mimi ni bega, Collo ni bega. Alafu tunakutana kwa lojo. Alafu ninamfanyia hada hada hada. Ai. Hey, hata kama niko desperate bana. Muniambie mtu mwingine. Na kuarulia makayole. Bana. Hata wamenivunja tena gate wakaiba mabesheni zote, ndio nataka kwenda kununua besheni za kufua. Nimepata wameniibia besheni zote, naenda kununua leo tena besheni za kufua. Wameenda kwa balcony wakaiba zote, lakini ninaama. Soon. Soon ninaama comment section. Mungu Baba, wewe ndio unajua kenye tunapitia kwa hii dunia. Whatever we want, we will get it in Jesus name. Kwama naama, hii wizi ndio imefanya naama. Wanaiba sana. Wanaiba sana. So mimi nataka kuhama juu ya wizi jamani. Wizi imenichosha. Naama juu ya wizi. Tulikuwa tunaenda hivi. Ai, watu.
Una move Kileleshwa. Taj, hapa nini? Ah, Taj sisemi. Nitakwambia inbox. Unataka tena waizi wanifuate. Taj, unataka hao waizi tena wanifuate babes. Inataji siku hizi nimekumiss. Kwani uliacha kuninini? Na hii simu inazidi tu kupasuka. Nel chumba. Yawa anto koro imedo volume nango. Adwa na alipuka. Dungeaga. Dungeaga. Ni venye leo ni Thursday. Zalia mali safi. Mtoto mwenye nitafikiria tu 1 year atatoka kwa koma namna gani. Mtu kama mali safi ukishika mimba yake inadai tu ukule tu vitu imeosa. Ukishika mimba na mali safi mtoto atakuitisha tu slippers unukse, viatu muse. Na saa hiyo unapiga hesabu, hii ni kichwa ya mtoto. Na ujui God anaenda kukupatia hiyo kichwa itoke how many kgs. Juu ya budake ni hiyo kg na God aongeze na mchanga yake. Yaani uko na pregnant lakini una money. Mtu kama mali safi ukishika naye mimba jamani. Shika mimba na mtoto mwenye nakuitisha chips ya mbaga. Yes, hizo ndio mimba poa. Mtoto anataka vitu za maana. Sasa ushike mimba na mtu kama mali safi. Broke man with the two underwears. Mtoto anataka tu mchanga mchanga. Mary mambo. Mary. Mary. Nakumbuka time ulianza TikTok, kumbe unakumbuka. Dada yangu mimi nimetoka mbali. Na naweza kukusaidia na advice hata wewe ufike mahali. Unaona hii dunia kenye tunaogopa. Urembo tumeweka mbele kushinda maisha ya baadaye. Afadhali ulale njaa lakini uweke urembo mbele. You can spend a lot of vitu mob kwa body yako na una income. I make sense. Ninawambianga hizi makucha itakuja wakati uko na income mahali. Utaweka hii makucha yenye unataka. Hii nywele zalia chicha ndio mtoto aliye kila siku. Ndio mtoto aliye kila siku ameniweka na kukula kama mende. Chicha nikimzalia chicha na venye anakula, mtoto afuate chicha. Saa 12 mtoto amkisia sana amukia. Mama anataka akizo tuomre ubugo te wata ngongero jako duoko komanda tera. Sitaki depression, hebu muniache. Nizalie chicha mtoto wa Mkisii. Anipe depression anamuka 6 na kikombe na ugali baridi kwa mkono. Hebu mniwache. Mnataka kuniletea shida. Eh? So mimi ndio nizalie chicha. Zalia Joffrey. Mtoto wangu atoka kwa tumbo kama ni mlevu kila saa kwa TikTok tu. Joffrey mwenyewe ni mlevi hata jielewi. Eh? Najua mnataka mnataka ni chambwe. Ndio mnanidigidigi kichwa. Mnaanza hivyo kunidigidigi hivyo. Ndio wao Joffrey akifungua. Mnaenda kuambia Joffrey Nyakwara zalia Collo. Hata afadhali niende nizalie hata punda kama ni Collo ndiye amebaki duniani. Mimi ni I'm enough with the kids. Mbona nizae tena? Ama mjaona mtoto wangu venye ni handsome. Bravin! Bravin! Come my love. That's why I love you. Mi niko na watoto suga sukari. Tena nizae ya nini? Come and say hi baby. Na naongea kama mzungu. Okay, my friend, I say hi to you. Say hi. Hi.
Hi.
Marwa, hi.
Mara, hi.
How are you?
How are you?
How are you doing?
Are you doing?
I'm okay.
Okay.
Unaongea kama Mwamerika. Mungu Baba, Mungu Mwana. Jehova ni wewe unapatia wale wamama wajaenda shule watoto wenye wamesoma. Mungu si lazima mimi niende shule, umenipea pilot, umenipea daktari. Baba umenipea engineer. Baba hata kama baba hajui Kizungu, mtoto umepatia lack word of wisdom. Baba Jalo. Hey. Say, no, say, okay, wait. Say, hi. How are you doing, baby? Hi. Are you okay?
Are you okay?
Not me. Are you okay?
Are you okay?
Me, I'm okay. I'm okay. Handsome boy. Are you okay?
Are you okay?
Bravin, can you say hi to Jackie? Hi, Jackie.
Hi, Daddy.
Hi, Mish.
Hi, Liz.
How are you doing?
How you doing?
Are you okay?
Are you okay?
Are you eating?
Are you eating?
Hi, Khalifa.
Eat.
Munafanana, si ndio? Kuja hapa pia wewe. Kuja hapa. Kuja. Kuja. We na mawei. Mtoto alikula nini?
Sana
Venye sikukuwa.
tulikuwa.
Hujamchapa, si ndio? Usiwahi chapa mtoto ya mtu kama yuko sawa. Kuja usalimie watu basi. Wasalimie. Unakuanga Mkongo ama nini? Unakuanga Mrwanda, si ndio? Salimia watu hapa.
Hi.
Sasa unajificha. Siala.
Yes.
Mbona macho waizi wakaiba besheni zetu? Eh?
Si mimi nimewaacha.
Wakivunja gate ulikuwa wapi?
Mimi sikujua kama wanachelewa.
Shizo, watu wanasema uko cute. Usalimie watu vizuri. Siala.
Yes.
Hawakuoni macho.
Niko hapa.
Sawa, pika mama, pika. Anaitwa Siala, ni Mrwanda. Ni Mrwanda mzuri sana. Hata nikienda Bravin anabaki na yeye. Unaona Bravin amenona. Hata mtoto wangu akai kuboeka. Yaani Mrwanda. Wewe mimi sio wewe unakaa na msichana wa kazi hapo unafungia fridge. Akuli mzuri. Kisha nyima msichana wa kazi chakula. Si atawekea hata mtoto wako sumu na akufe. Yes, sometimes learn how to respect the people who is working in our houses because of why? Huwezi jua urafiki naanzanga na huo mdemu. Kama hutaki kupendana na msichana wako wa kazi, hakuna mwezi kuzali mtoto, sinitumie malava hapa. Mtoto mlikuzalia mtoto anaamka na ugali kwa mkono. Cheka, respect is paramount. Na Pondi. Sijui kama Pondi atakuja, ngoja. Ndio huyu hapa. Hapo ndio huyu. Na usome comment venye wanasema. Songa karibu. Haya. Huku nyuma yangu, kaa huku nyuma yangu ndio kuone. Na usome message venye wanasema. Soma huku. Unaficha uso aje wa kuoni. Hapo. Si wanakuongelesha. Hutaki kusoma. Uoni? Basi wasalimie. Sasa ukiona huyu, haya sasa I'm blessed. Mnaona I'm blessed huyu, songa hapa. Wote hivi. Jehova Salo. Hapo ndiye wewe unataka kukua bakery. Unataka kuwa nini ukikuwa mkubwa? Daktari. Leo umeongea mzuri. So unataka kuwa daktari. Si ndio? Oh, Bravin, doctor? Doctor or pilot?
Or a pilot.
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 Okay. Apondi? Doctor. Si ndio? Haya. Enda sasa uko na usipige bleaching mama. Bleaching mtoto wetu kama huna pesa. Unaanza tu kuungua side moja, unaanza kuungua side moja. Hata mimi mwenyewe na regret mtoto wangu. Ningekuwa black beauty. Mama, kama bleaching huna pesa, unakaa kama marago imeungua. Baki tu hivyo. Mtu asikudanganye. Black mama, unaona hivyo? Uko sawa. Enda. Usipake mkorogo. Enda usoma. Funga room. Ukimaliza ku revise uniambie.
Twende.
Go with the pony in the bedroom. I love you, my kids. Go. May God give you long life for me. The way I love you, it's only God knows. Yes.
Alafu mniambie nizae na mkisi. Na venye miwa huwa inapoteza akili ya mtu. Mnaona penye anatafuna miwa hivi ako sawa. Mshaiona mtu yote anatafuna miwa akiwa sawa. Miwa inaweza kufanya ugongwe hadi na gari. Miwa inafanya akili inaenda hadi Uganda. Mwanaume yote anachiu miwa. Miwa can take all your brain to take back to the village. Miwa inaweza kufanya ugongwe na gari ukivuka barabara. Sasa hii anatafuna miwa. Huyu ndio mtu mnataka ni date. Watoto wangu waite Chicha baba. Vile anachiu miwa namna hii. Vile miwa inapoteza akili ya mtu, hata sasa hiyo miwa peke yake ishapoteza Chicha akili. Hai Mkisii. Hai.
Our babes, mbona unanichamba?
Lakini Chicha mimi sipendangi mwanaume mwenye anakula miwa.
Mara umeniambia tukizaa na mimi mtoto anaamka kama amekamata ugali kwa mkono.
Mwanaume mwenye siwezi kujaribu. Mtoto mwenye anaamka ananiambia, "Mung'ina, kindako embere mugaka nyakwar mama kutwa mutua mrabugo. Niti wacha ngoni kindako mama embere." Ah ah. Sitaki depression. Chicha ukizaa naye mtoto, mtoto wa Chicha anatoka kwa tumbo kama amekuitisha chakula kwa hospital. Wale watoto wenye unabeba kwa basi ukienda Kisii, wenye uko kwa gari unakula lollipop, anti pe. Mtoto ukizaa na Chicha mtoto, Engima. Guys, Engima ama huyu ni Engima mwingine? Huyu ni Engima moja. Mtoto wa Chicha ni wale wakikuona na njugu, anti pe. Chicha ukizaa na yeye Jaboma. Hi my lovely brother. Jaboma, you good? Chicha, uko wapi?
Niko huko, waja nikuonyeshe.
Umeenda content?
Masaa saa hii ndio nataka kuamka niende.
Jaboma, mbona uko poa? Wait, what is wrong? Are you sick? Chicha uko wapi?
Niko choka, nataka kuenda shoot.
Oh, unangoja watu wengine.
Jaboma ni aje ndugu yangu?
Jaboma anasema ni mgonjwa, asikii vizuri.
Nyaboma, waja tukuombee Baba, katika jina la Yesu Kristo. Tumekuja mbele zako tukiwa na Nyakwari. Mwenyezi Mungu, tunamweka Jaboma mbele yako, tunamweka kwa mikono yako. Mwenyezi Mungu, wewe ndio unaponya. Tunaomba Mungu ukamtumie shindano yako aweze kupona. Mwenyezi Mungu, msaidie, mulinde na ukutane na mahitaji yake. Tumeomba kwa jina la Yesu Kristo, amen. Haya, Nyakwari, we continue.
Jaboma, sasa hiyo maombi yote, si tutumie hata nini? Well. Jaboma. Jaboma. Chicha hata unaomba na Jaboma alishaenda. Pole.
No, namwombea huyo ni ndugu yangu. Akuye hapa kama yuko kama ako ama yuko, hiyo mambo imfikie.
Nakuarizana Jaboma. We, unajua Jaboma ananitanga sister yake. We, mbona mnaniekanga kwa mambo mingi? Unajua Jaboma ananitanga sister yake.
Anakuita sister yake sababu anakuita sister yake kwa sababu tuna date.
Comment section Jaboma uniita sister yake hawa. Mnaniekanga kwa depression. I'm a sister to Jaboma by the way. Jaboma, ambia watu wewe ni ndugu yangu. Lakini Jaboma nimetoka home kama nimesota. Mtoto wetu ukinya wanakata michele gi sukari, kende gima dwaro. Siwe ni mtoto wetu, mchele gi sukari kende is around pesa dia. 5,000 romo nyaka motedo. Jaboma. Adhiyo. Adhi. Nyakwar gotea Nina. Siku Nina, hello Nina.
Come on, come on.
Hello Nina.
Hello, master.
Give me water.
Please turn on the T-bar machine first.
I don't want. I was joking. Jaboma winjo. Na Boscan. Boscan nikizaa na yeye mtoto atakaa kama turmeric. Mimi mweupe, Boscan mweupe. Si mtoto anatoka turmeric.
Nyakwari, Nyakwar, wewe songa kidogo Nyakwar.
Mimi na Boscan tukizaa mtoto, mimi msungu, Boscan msungu. Mtoto wetu na Boscan atakuwa turmeric. Turmeric.
Nyakwar! Nyakwar!
Nini wapi ya?
Ulisema unataka Mkisii ndio huyu nimekutafutia. Niweka big screen uongee na mtu wako.
Hebu nimuone. Kijana wewe umebaki Kenya. Wewe umebaki Kenya.
Huyu ndiye amebaki. Nyakwar, hii ndio beli mpya.
Hii ndio bel mpya umenipea chicha.
Yes.
Nani anaitwa nani? Mugaka sasa.
Niko salama kabisa.
Unanitaka?
Mbona nisikutake?
Na mbona mimi mwanaume yote kofia yake inakaa namna hiyo najua ni red flag. Si ungevaa kofia ingine.
Eh?
Kofia yako inakaa kama sufuria ya kupakua omena. Si ungevaa kofia ingine.
Ni pesa sina, lakini nguvu ya kiume nayo niko nayo.
Hey! So mimi ndio niruke mkojo nikanyage mafi. Hebu nikome.
Kwa nini?
Na sasa nikitoa mapua yako niongeze na mapua yangu, si watoto wetu wataka kama nguruwe.
Ah ah. Unajua hiyo ndio inakaa mzuri.
Wewe unatibu.
Nikichukua mapua yangu na yako tuweke pamoja, si mapua jamani, mtoto atakaa aje kama mwalimu jini?
Atakuwa kama Mchina.
Nyakwari, huyu ndio Mkisii amebaki. Chukua haraka yako, bahati yako.
Anakaa si nini? Anakaa kutesa mwanamke chicha.
Ah, hapana, hapana.
Kwa nini?
Kwani
Bro, nilikuwa na jambo mewinyo gimakoni. Awuok dala ka adier. We, kijana uko serious unanitaka, unaishi Maisonette.
Single room.
Na choo iko nje.
Si John nje.
Ndio niraruke kinembe. Choo yenye iko nje venye imejaa infection. Ndio niraruke kinembe.
Yes. Kwa nini?
Hey, unajua mimi waishi kwa choo ya kushare hiyo. Unajikuna 24/7.
Sasa mimi shida ni pesa shida, lakini hiyo nguvu niko nayo.
Kwa kama uko na nguvu enda udinya iena kwa msituni.
Haya, acha.
Nenda dinya iena. Na kwa na nguvu naona pesa. Chicha. Mbona wanaume wana pesa wako na nguvu mingi kwa kitanda hivyo?
Sasa unataka kutaja Janabi indirect.
Na kwa uko na nini, uko na mzee? Hata kama niko naye hakuna siku tawahi jua.
Basi kia uchukue kijana mdogo ya kwenu.
Hata kama sina.
Chukua kijana mdogo wa kwenu.
Yaani kule kuma ni kama ananing'oa kinembe anaenda nayo.
Hakuwezi.
Mimi niwezi, mimi amezaa na mimi kweli.
Watu kama hawa wanakulamba kuma by force, hata hujamwambia by force, anakula kwa lazima jua na pesa. Kijana, mimi sina kinembe.
Na si bora usikie tu mzuri ama.
Tafuta pesa kwanza mtoto wetu alafu to date.
Haina shida mama yake, natafuta pesa.
Sawa, umenifeel?
Sawa.
Na make sure ukikuja kwa kamera unakuwa msafi, umenyoa fudhi huku, umenyoa nyoa kila mahali. Meno umebrush brush. Mi sitaki kudate mwanaume meno ni yellow, makwapa iko na manywele. Kati hii laini ya matako iko na tumafi, no. Bro, mbona unijibu ama umenijibu japo makiduoka? Siala. Hebu chungulia kinaponduko nje wakusaidie na simu hiyo ngine kama uko nayo. Akinya kwa vile swali. Mimi sitaki mtu aja brush meno. Hiyo naye ni ukweli. Si mimi peke yangu. Wanawake wangapi wataki mwanaume mchafu? Wengi. Unanikujia aje na meno brown? Chicha, na za muitiwa unaniweka kwa shida. Sitasoma comment yako siku nyingine. Mwiti amewahi kukutusi hadi ukatamani kwenda kukojoa na kuhara at the same time. Komanda amewahi kukutusi.
Akinitusi.
Wewe unajua komanda?
Akinitusi.
Mimi anajibu comment section.
Koma ako hapa. Ako hapa Nyakwar.
Ninaongelesha na comment section naambia Mwiti anaweza kukutusi hadi ukufe.
Aye, mwiti kitu gani? Amefinywa mkundo mpaka imekaa kama kikapu.
Tena unatusi Mwiti. Chicha, Mwiti atakukanyaga. Chicha. Hey. Leo lazima wanapeleka report. Chicha, leo wanapeleka report.
Hiyo lunch babes. Nikule ugali mrenda hapa juu.
Bado unaenda nini? Unaenda kwa
Wapi?
Chicha, leo wanapeleka report. Si unaenda content.
La kwanza.
Enda content alafu rudi. Chicha, unaenda content. Jabo mafanya nini? Jabo mwako kwa recho.
Alafu Nyakwari nikuulize. Eh? Si uonge na ule ndugu yetu Mali Safi. Itabidi aombe msamaha watu. Hii mambo ya kublock watu. Piga moshene.
Ebu tusengenye hapo.
Sometimes
Hapo naye lazima nikusaidie kusengenya. Kumbe ilibidi hapa watu msamaha Chicha, mtoto wenyewe amekula shida one full month. Alafu anakuanga na soft ya kuambia watu we una maisha takataka nini. Kumbe bila tapatapu we are nothing in a social media.
Anaishi kwa inbox za watu.
Chicha, wacha nikwambie famous TikTokers tunasafa. Mali Safi Kenya ameona for the last one month mtoto wenyewe alikuwa anakaa hivi. Chicha, acha nikuonyeshe. Hadi ameomba wakina babu msamaha, alikuwa anakaa hivi kwa kamera, ona. Watu wanarushiwa vitu, watu wanacheza game. Chicha. Kumbe nini? Hao wenye wanatupeanga roses tusiwahi wadharau. Mali Safi hadi akakuwa mchafu. Kai. Mali Safi amepitia for the last one month. Hey!
Yaani Nyakwari, wacha nikwambie.
Hey! Na si alienda kwa simu akanblock kila mtu. Akanblock. Sahi hakuna mwenye ameblock. Akaingia kwa gift mwingine akamuuliza, please I'm asking you for forgiveness. Watu wanakuja hapo na hiyo limi yake mzito.
Nyakwari.
Yes.
Nyakwari. Unajua, wacha nikwambie, wacha sasa tuambie, tuongeane ukweli. Hawa watu mimi wengine wetu tumeingia kwa hii app tukiwa useless, tukiwa watu hata kutoka ushago
Babe.
hata kutoka ushago tumeingia ni kama watu wengine tunadharauliwa kutoka ushago, lakini TikTok imetuosha.
Kabisa.
Wakati Nyakwari mtu anachukua hata shilingi yake 10 anakutumia, respect that person no matter what. Hii mambo ya kusema I don't kiss ass tena later, a few moments later uko kwa inbox ya mtu, huh? What's that?
Na nasikia anaomba pesa inbox, Mali Safi anaomba rent inbox. Wasichana kumbe alipi mademu wa kazi. Anaingia inbox kumbe ndiye alipe mademu wa kazi. Nasikia alipi wasichana Chicha. Nyumba peke yake ya Mali Safi per month, kulipa rent peke yake ya Mali Safi ni 87,000 per month, hizo saluni zote tatu.
Eh?
Kusuka nywele ni kimungumungu siku hizi. Mali Safi amechangamikiwa, inabidi sahii aombe apology. Namba yake iko kwa screen, akosi na kuafanya mdomo tena, itakuwa tu sawa. Nijue.
Sasa Nyakwar, ujue biashara saa hii Kenya, biashara saa hii kusema ukweli, watu mpaka wa comment section, biashara kwanza kama hiyo ya mali safi, hizo biashara kupata ni kimungu ngumu.
Ati mbona unasema?
Na hii online
Hujaiona Mali Safi akinishemu wewe? Ah, wametuzoea. Enda live yake wote leo venye atanikanyaga na nimezoea.
ile kitu Ile kitu ingemsaidia na mimi siogopi. Angenyenyekea kwa sababu hapa online bado ndio alikuwa anapata hata customers wa kwenda pale.
Hey.
Wakati uko mzuri na watu
Customer atapata aje na anaambia watu ye nini? Saluni yake ni ya ma VVVP, sijui ni VIP. So mtu wa local ya Kayole ataogopa kwenda juu ni VIP. Huko na kitusi Cindy aje? Cindy ka saluni yangu mtu anakuja kama umebook. Na ni VIP ndo anaenda huko. Hii si kibanda ya Kayole. Sasa customer wa Kayole anataka lakini Wakisii mnakwanga na shida. Sasa hii ni lunch time, mwanaume badala hata kula nyama choma. Usionyesha watu venye unakwanga broke and stingy at the same time. Omena mbele yetu saa kama hii. Mwanaume si hata unajaribu kidogo unaweka nyama choma wasichana wakufuate. Yaani wewe huku tuko maisha ya omena. Hatujaribu omena. Kijana wenyewe si hata yani chicha ni broke and stingy at the same time. Yawa.
ya Wanyakwari, sasa mbona unanijarasa?
Lakini hiyo omena inakaa fiti.
Nyakwari mtu anakula kulingana na urefu wa kamba.
Lakini natamani by the way.
Ha?
Na venye mimi natamani omena.
Sasa Nyakwari, waje nikwambie Nyakwari.
Sasa leo umepata wapi? Hiyo kibanda iko wapi? Aki iko na omena poa hivyo.
Hapa toka.
Haika sweetie. Wewe tulikataa kushika simu zetu, hata ni Aposha alikuwa anakupigia hiyo siku kataa kushika simu.
Sasa Nyakwari, mwanaume behave yourself.
Chicha, hebu nione unakula omena na nini? Chicha, hiyo ni ugali.
Ni nini Nyakwari, utaacha nikule na amani?
Chicha, hiyo ni ugali yenye wewe unakula kwa mkono.
Yes.
Chicha, ugali moja unakata mara tatu.
Sawa. Nyakwari. Nimekata ugali mara tatu na wapi?
Ugali ni kidogo. Hapana, Chicha anakulanga hivyo naibu. Chicha ukienda naye kila mahali anakuaibisha. Chicha anakuanga na tabia mbaya sana. Hata mimi nasikia njaa kwanza, natamani omena. Natamani omena sana. Kudu za miti. Na umenona. Na hii nyumbani tumeenda tumepata mmepata mwili aje. Guys, ulikuwa unakula poa. Alikuwa anakula nini na nini?
Hizi ni mimi ako nazo hizi. Hizi. Hii ni minyoo ni joto.
Hizo ni joto.
Si minyoo.
Joto. Hizo ni rashi za joto. Kama wewe I think.
Huyu aleta kulia.
Bravin aleta
Ni minyoo.
sana. Minyoo ina parara parara. Hebu liam. Kuna minyoo. Hebu mwili. Kama ni measles.
Mrs.
Measles by the way.
Mrs. No.
But ni poa hivyo venye imetoka. Kwanza mfunike na bangi saa hii na soda ya Sprite umwoshe na.
Ati bangi.
Umpulizie bangi kwa uso itoke yote. Nenda uvute bangi alafu mpulizie itoke yote. Nenda mpulize mtoto bangi.
Bangi wapi sasa?
Si uko kwangu iko.
Bangi.
Ugali imeisha.
Ah, mtoto unaongeleza, unaweza kupuliza kwa uso ya mtoto ni dawa. Kisha umemaliza kula.
Yes. Nimemaliza.
Umemaliza? So kesho unaenda kuzika ama?
Tume. Tita mambo.
Kesho.
Kisha unasalimia na Jeni.
Poa.
Sasa.
Niko poa.
Tita.
Yes.
Niaje?
Niko poa.
Hebu nianipe.
Unitusi tena.
Sitakutusi, pole.
Na leo mnaomba msamaha. Kola naomba msamaha na huku, Jeni anaomba msamaha na huku. Chicha, mwaka inaisha.
Mwaka sianza mwaka ishe niko na grudge za watu.
Chicha Jennifer aliniambia aje
Hata Kimasa anaenda kumuomba msamaha by the way.
Ona Chicha Jennifer aliniambia unakwanga vibe kwa birthday. Birthday yake ni 7 na tuko hapa. So wanataka kuweka WhatsApp group, amepata umemblock.
Shida. Pole pole. Niliomba Pretty Woman msamaha na akanisamea. Na wewe ni usinisamee pia.
Chicha msamee, mwaka inaisha.
Sitakula pesa ingine.
Mimi sina maneno jameni, mimi nishamsamea.
Oh.
Aya ni yani block, ni WhatsApp, ni kuadi kwa group.
Basi mwan block.
Sawa.
Sasa kwa unblock. Atija siku hizi asiki maneno. Unajua tangu Facebook ianze kumpatia pesa. Sija siku hizi ana baby nitumie 2K.
Akubaie lunch amsamee. Mimi hebu muulize kama hadi cha kinitisha pombe hadi ya 1000 nishaimnyima.
Chita, waambie Chita, ambia Kalausi Kenya ananifanyia si mzuri.
Muulize. Wako na karausi ya
Nani?
Kalausi, mwambie si poa.
umeamua kuanika.
Aha.
Tulielewana na Kalausi analipe deni one week. Kalausi sahii ni one month. Hata niongelee si aniambie anything. Na nilimsaidia penye wewe tunafanyanga na wewe nakusaidia unanisaidia. Wewe unaniambia one week. Imagine hata simu yangu arespond. Naambia Kalausi alipange deni si poa. Ndio siku nyingine hata mimi nikuwe na moyo ya kumsaidia. Hata sikange, imagine nampigia simu ananidanganya tu hadi nimechoka, acha niseme. Mtu anaweza mwambia acha alipe tu deni, siku nyingine atasota baada ataniomba nimkope. Si poa. Wewe ni rafiki yake, si poa haki, alipe tu.
Nampigia simu.
Hata wewe Tija unaweza niambia kwa nipatie 2,000 Sunday nakurudishia, alafu Sunday ushiki simu yangu.
Nampigia simu.
One month ushiki simu yangu, 2 months na unasema hadi siku moja nikusaidie tena.
Umeamua kuanika sasa
Haya, jua asinilipe basi, lakini at least alipange madeni, si poa.
atakulipa ukimwanika.
Atalipa, si ndio?
Acha nitampigia simu, nitampigia simu.
Hata
Mpige mwambie Nyakwara alisema kila mtu anaweza sota hii dunia.
Lakini Nyakwar, unajua kukopa inakuanga ni harusi kulipa matanga.
Na mbona na by the way, comment section, wewe sura! Sura! Nani ameingia hapa? Unajua watu wanaangalia hiyo sura yako. Mimi sipendangi hiyo tabia yako. Hiyo kateni nakwambia yangu sifunguange kila siku na unafungua. Kita tutaonana baba. Yes.
sasa kulona na nia waongeleshani
Kola ameshamwambia pole, wataelewana. TikTok hapo si kama watu wanakuanga kama nini. We, huyu mwanaume amesema uende na hii t-shirt atakupigia.
na mwana moyuani
Anaitwa huyu dem mwenye ana nini?
lele Karanja.
Huyu dem lele. Karanja, uende na hii kitu yake.
Umepigwa simu na Pauline.
Pauline, no, maybe amenipigia kwa ile simu nyingine hii. Ni uongo.
Amepoteza babake.
Guy, Pauline pole. Leo ama?
Leo asubuhi.
Pauline anakuanga wapi?
Mimi sijui yako.
Estate.
Sijui kama anakuwa namba yake ni ya Kenya.
Tuonyeshe sura yako. Jennifer, hebu ona venye nimetoka nyumbani kama hata we mdomo imekauka.
Mi mdomo zangu zimegojeka.
Hata yangu.
Mi mwenyewe nasikia njaa kila minute, sijui nika ai wewe na wewe.
Almasa ananichamba.
Sasa huyu mama mbona anampea tension?
Akiwa ananichamba akiwa ndani ya gari, gari baridi. Karanja amesema udeliver hizi. Unanichamba uko kabati uko sawa kweli. Comment section, wachane na huo demu. Tuendelee command unataka kukula
Au uko na chakula? Huko kwa nyumba.
michele.
Na
Michele na nini? Mchele na maragwe.
skuli maharagwe nyingi.
But maragwe yangu mujichamushia, si ya barabara.
Mimi nataka nyama choma.
Sasa utaenda Dera Harris juu kuna nyama za fei mimi sionanga, au acha nipeleke kwa hii club nyingine.
Tuende tukakule fei. Hii nyama ya fei mali tunapikia yangu hapo.
Unataka wet fry?
Tukule hiyo.
Sawa.
Ambia Ben aenda atengeneze.
Dalmasa na kutu, si nimempea content, nataka trend.
Sasa na wewe mbona?
Nataka trend comment section. Royal nataka trend, akaoge. Si unaona nimempea fame ya bure leo. Hey, leo atapata views like anaweza fikisha 1000. Nipake Vaseline, sija brush, hadi ni brush.
Nimepaka hata mimi haitoki.
Wacha ni brush kwanza. Give me the phone, please. Don't cut my phone. When you have my phone, you are not supposed to cut it, okay? You give me my phone.
Alafu pia magifters pia wamejikuta wamejiita kama mkutano pia ni kama tumekula sana.
Oh.
Tumekula bila asante.
Matusi tu unatumianga ni venye inatoka na Kijaluo sasa.
Nyakwara amekauka mpaka ameona kama gift azione akavaa miwani.
Unacharazwa na Dalmas.
Amenyakwara ametoa miwani anaona kakula coins, anafikiria ni macho aione, anavaa mpaka miwani.
Aki. Unacharazwa na Dalmas. Sasa toto unaona hiyo inaweza nifanya aje? Unanicharaza na uko na depression, uko sawa kweli?
Aya, sawa basi, so niitishe.
Unacharaza Nyakwara. Unacharaza Nyakwara.
Oh, ningoje.
Eh? Mwenye anaitwa aende business.
Okay, sawa. Haina.
Kwani mimi nime
Awe hii na shida hii kama sawa.
You miss me? You miss me?
Ukipata time yani.
You miss me, baby? Aki mtoi wangu amenimiss, I swear. You miss me, baby?
Hakuna, hawana kitu, hakuna kitu hapa.
You miss me? Hiyo ni miguu gani? Ya Bravin wangu. Hebu nione.
Mute.
Unajua kuna dalili na kuonyeshanga leo kuna kakitu.
Go and play.
Unajua kuna venye tunaingianga TikTok tunaona leo kuna dalili ya kakitu.
Mayo, nipandishe.
Unachukua game.
Na mbona unapaka Carolite?
Kama saa hii dalili yetu inakuanga usiku usiku hapo ama mchana, kuna wakati unaweza ingia uone dalili ya pesa ucheze game, lakini saa hii sioni.
Kauliza mamako mbona? Uliza mamako mbona amezaa watoto wengi na mmoja tu ndiye anamsaidia. Hiyo ni swali kwanza. Nauliza mamako, mbona watoto wenyu wengine wanazaa tu nyumbani na wafocus in life?
Hautakuja kunisupport.
Hawajui mamako anafaa kuhave starehe sahi.
Eh,
Uliza tena mama yako, mbona babako anamchapanga kila siku siku?
hebu msalimie sana.
Ndio ukuje uniulize mambo ya Carolite again.
Unajua ni rafiki yangu sana. Haki amenipoteanga.
Huwezi paka hii Carolite. Unaona? Sikutusi na kuongelesha, niko na mtoto.
Haki amenipoteanga.
Saa ile niko na mtoto nakupea tu nini?
Haki huyu msichana alikuwa ananipendanga haki before mufunge ndoa.
Kuuliza maswali tu, enda ukaulize. Hii Carolite iwezi kukushika
Unajua saa hii huwezi sumbua mtu saa hii akiwa kwa boma yake.
kama unajua kesho utatoa ingine wapi. Hii Carolite lazima utumie pia kama skin ni soft. Ikiwa ngumu ikushiki fiti.
Eh,
Kuna watu wamejaribu imekataa kuwashika ngozi.
nani ako na problem mimi?
So nito oh,
Nyangini wa nyako eh. Hiyo time ya last time.
ni zoom msana mchafu. Niambie ni zoom alisafi Cindy Nyako Mwiti.
Ah,
Ni zoom hata maji kuoga. Ona hawa.
haina shida.
Ambia mimi Zuma na Benta.
Atu.
Famous TikTokers.
Nyako aliniambia hata
I don't zoom a person in a Luo land. Zoom Dalmas.
hata
Huyo dagadaka hajui kuoga. Mimi na zoom Mwiti. Cindy Bebe. Ana Benta.
sinanga hizo grudge.
Trisa Khalid.
Tuliongea na Nyako akaniambia anataka kupush foundation yake anataka so yeye hapo na nini ya kufanya hiyo game pia.
Yes. Mniambia ule demu mwenye anakaa shida. Mko sawa kweli?
Na
Nyako maonge kata piko chacha kwa address na de yawa.
ako na watu wake pia wanamsupport.
Gima kia luoko lunde cha ula jui kwa sata endeni kwa room. Enda go. Don't touch Nina.
Mimi sijui unashout nini.
Go, go in the bedroom. Go.
Nyako unauliza wateta nini?
Mimi sina do ya nini, mwambie sina do, nimesota.
Anasema kumesema amesema. Hapo kwambia.
Sema mambo.
You are shouting too much bwana.
Station tu
Who is Dalmas? Hata mimi nashindwa. Kumbe hata humjui. She's anonymous and she's upcoming in a TikTok. She want to be
alafu sasa drama pia sitaki kufukuza watu mapema.
irrelevant. Dalmas anakutusi, napenda hivyo sasa. Napenda, unajua yeye ananitusi hivyo na anatoka bure.
Aya, sawa, nice time. Okay, bye.
Ambieni yeye tusi Nyakwar na ukuwe na kitu. Huyo dem ni mchafu sana, aki aoge. Aogange. Saa zingine ambieni wenye wanatusi watu waogange. Huyo dem ni mchafu sana by the way, aoge. Dhoge kende ng'ue ma mdomo yake inakanga tu kunuka. Aoge kwanza. Akuwe tu smart asubuhi. Aki anakaa tu mchafu. Wachana na huo dem. Nitoeni block jamani, Msenya. Hatukutoi. Kapo. Bye.
Hello.
Kinoti umenitumia.
Ah?
Japo usikuje kuniambia eti niache kelele.
Nyakwar.
Hi bro, yeah.
Nyakwar. Paulina anakuuliza kama kwa WhatsApp group.
Sawa. Hi Jaboma.
Amesema sawa.
Ai Nyakwar, kar kuonge pesa holiday to bet to umuol ga kama.
Mambo. Ni kubaya.
Mmekaa pole, mmekaa pole paka hiyo
Jaboma, mbona unatuchekelea leo shuali?
Tunakaa watu hawana maisha.
sasa hiyo match ndogo umekimbia, nimeona umeshukisha mtu.
Unajua Jennifer kona mate na nyako inamkimbiza hadi amekonda.
Inanipea stress.
Hiyo ni yao.
Dalmas anakutusa, ndio mwambie mimi niko na kina Jaboma kwa guest, watu wa maana kwa guest yangu.
Nasema wewe sasa ulikuwa
Ambeni Dalmas Nyakwara kona tu Jaboma kwa guest. Yaani mtu mwenye hata nikipigia simu anaweza nionea huruma. Mimi sichambi watu na ninaweza lala njaa. Hiyo ni ngumu. So Jaboma, mbona leo unatuhurumia?
Si nimeona vile mnakaa maskini maskini leo. Jennifer amekuwa humble, amekaa nyuma yako kama mtoto, amekaa nyuma yako kama mtoto Misa,
Jennifer kona game by the way. Na game ya Jennifer inampatia depression sana.
amekaa nyuma yako kama mtoto Misa. Wale watu wanakaa na father huko kwa
Jennifer tetee vizuri uko na game.
Mi hata kiwete sahii akinitusi na muangalia tu. Sina energy.
but game yako itakuwa sawa. Nishapata fununu, wajua, but
Ndio Kennedy Soka ni nani?
hii TikTok ina mambo.
Ananizoom. Mwambie aone
Ah, focus na Jaboma yawa.
venye nakaa pesa Jaboma anakuongelesha.
Jaboma, yes, nakusikiza. Saa hii nasikia kila mtu, hata mtu akikuja mwenye
Game na umekataa kukula mchele kavu, unataka wet fry na una kakitu, lakini mbona nyinyi mko hivyo? Si Nyakwara amekuambia ako na mchele kwa nyumba, ukasema wewe unataka wet fry.
Amekataa, hataki mchele Jaboma, anataka fry.
Sasa fry na pesa inatoka wapi?
Na hoteli yangu pia nyama sasa ishaisha. Na kama hii,
Na pesa hakuna.
Haya, mtaenda mkunywe hiyo stock ya Nyakwara kwa bili yangu.
thank you.
No, leo no, leo nendeni mkunywe kwa Jeni. Nyakwara wewe nimekupromote kidogo kidogo sana.
So sasa tukunywe kwa Jenny leo, mimi hujani promote.
Ah, Jeni ndio nisha promote. Jeni nishanunua mpaka John Food juko kwako.
Oh, sasa leo tukunywe kwangu.
Yeah.
Umesikia? Leo ana promote biashara yangu, tunakunywa kwangu hadi ujikojolee na dera.
Jaboma.
Jeni haja wajua Jeni hajakwambianga wajua Jeni
Jaboma, lakini ukienda hiyo side nyingine nitachukua wine mbili kwa birthday yangu.
no, kwa macho yako mimi sitakuwa kwa any of those side.
Yaani nasema utanibaia nini wine mbili hiyo siku kwangu.
Achana na story nyingi. Jeni wewe ni mtu nishalipia paka Zanzibar trip, mbona hujaambia Nyakwara hiyo story?
Yawa. Hey! Hey! Haya, pole.
So kwa hiyo
Nyakwara shaka hizi ni lini?
Amesema biashara yako alipromote leo.
Mi ni mtu nimeenda mpaka Zanzibar nimerudi na pesa ya Jaboma.
Uongo.
Wallahi Mungu moja.
ukweli
Alipa na kuenda.
Si kweli.
hakuenda, alipigia agent akakula pesa, nilipigiwa baadaye nikaambiwa.
Ulikula pesa mbona? Ewe sasa ungenipatia tu hiyo pesa niende tu nayo hapa.
Alipigia tuko watu wangapi kwa hii live before nianze kukumbuka sana?
Ungenipatia hiyo pesa.
Na ananuanga
Good morning.
Mbona?
Reptile. Hi sweetie. No, Jabilo. Sasa Jaboma ile kitu yenye unafanya sasa.
Ah, ushaharibu, nimepita kwa Rachel Jabilo, nimekuja huku Jabilo Isake watch me. Mimi si Jabilo, umeharibu kwa heri.
Jaboma. At least leo una promote biashara yangu. Thank you so much.
Hii Jabilo nimeitwa sana. Kwa nini lakini?
Jina inakaa Jabilo, si ndio? Ina confuse. So ulikuwa umelipiwa pesa uende Zanzibar. Na kina Viola wanatusi watu na wezi enda hata Nakuru. Wakina Viola hata wapelekwi hata Nakuru. Na wanatukana kina Nyakwar, wanaenda enda Mombasa na ndege, Zanzibar. Eh? Sasa hivi watu wanapromote mabiashara zetu. Wewe umekaa hapo unatusi watu. Uko na akili kweli? Sikieni sasa hivi Jabilo anataka kupromote Jaboma anataka eti Jabilo. Jaboma anataka kupromote biashara yangu. Jaboma unajua Reptile?
Najua reptile as jina ya mtu kwa TikTok?
Yeah.
No, simjui. Najua reptiles wanyama
Hataki niseme yeye ni nani.
ya skuli. Ni yeye.
Ati Viola hawezi enda wapi Nakuru?
Reptiles nani by the way?
Reptile nitakwambia ni nani. So Jaboma, niende tunaenda kukunywa mzinga ngapi kwangu?
Jenny promote 18K, I think I will do the same.
Yeah.
18,000 kwa bai. Guy. Mungu najivunia ni Mungu ambayo nimeona akitenda kwake napata raha. Guy.
So utanipea wine mbili.
Ah, tusi wanyu amesema ana promote.
Ah, si hata si wine.
Eh.
Unajua hiyo 18,000 ilikuwa ya mtu mmoja. Na alichukua Glenn ya
Sasa nijiue.
Glenn Pitt.
18,000.
Amesema ana promote bar na 18K leo.
Sikupewa wewe kwa mfuko, nitakuja nimwambie. Walai Mungu moja.
Na siweki kwa mfuko. Si amesema ni promote bar.
Ah, we Jenny,
Naenda nichukue kitu yenye ya 5,000 ubaki na hiyo pesa nyingine upewe walevi.
Ah, hakuna mali amesema.
Ai. Si mimi ni mmoja wao wenye watakuwa kwa hiyo club leo.
Jennifer nakaja kuoya.
Eh? Pesa imetajwa nimeshaanza kuinua mikono.
Jennifer, mbona
Pesa imetajwa isiriki waka.
ukisikia pesa mbona
Jaboma, be blessed. Be blessed for today. Be blessed.
Sio ndio huku umenifanyia leo Jaboma.
no, by the way that day nilinunulia nani MC Xtian, ya? Alikuwa Xtian.
Yeah, alikuwa MCX nikampelekea mpaka kwake, akaniwekea mpaka gari mafuta nikampelekea kwake.
Oh.
Alibuy pombe mbili actually, ilikuwa 18,000 na 3,000.
Nyakwara nafikiria hiyo siku alikuwa wapi?
Mbona unasikia vibaya?
Unaona vile anakuangalia.
Tuna hivyo ndivyo anatakanga ikufanyia kitu usimsifu, usimtangaze. Si unasikia nilinyamaza kutoka hiyo siku. Mimi si nilitangaza mambo ya trip
Trip kuenda.
akaambua kule pesa mwenye alikuwa amenini.
Pole.
Nilimwambia kule pesa. Sasa yeye ameanza kusema nimelipiwa.
Nilikuja kwa live. Ngoja nikwambie venye kulienda, si kutangaza.
Kutangaza. Eh.
Trip ya kwanza walienda, hakuniambia, ali expect mimi nimpigie simu nimwambie niko kwa katikati hiyo group.
Yeah.
So mimi na umeru wangu nikakuja nikafungua live. Hey, External ameniibia pesa.
Uongo.
Nikapigiwa simu.
Jaboma akasikia.
Walai.
Jamaa walikuwa na sudo kwangu, naijua hiyo sudo.
Eh.
We, niliona amenipigia simu ameniambia tu kuongea hivyo. Hatu kuongea hivyo. Alipigia External akamwambia kula hiyo pesa.
No, si ndio? Wewe unacheza wewe dakika mbili
Juu ulikuwa naumbua
29,000. Alimpigia akamwambia alimpigia akamwambia kula hiyo pesa.
29,000.
wakati watu wanaenda Dubai, kumbuka Nyakwar, kulikuwa na trip ya Dubai.
Ilikuwa trip, ilikuwa imelipia trip ya Tanzania na yeye.
Uongo.
Walai.
Huyo akafungua live,
Sasa mimi nikafikiria MCX Tian anakoningi watu juu sijaiona mtu anaenda. Si nikamfungulia chai.
Eh.
Nakwambia alipigia.
Na Extern alisema nini?
Hakunijibu.
hata kuongea hakuongea.
Si venye aliamua kula na yeye pia alinyamaza, hawezi nijibu pia.
Akakula.
Aliamua kula hiyo pesa. Don't even take her there. Ui.
Lakini leo asante sana. Leo unaona watu watakunywa kunywa kidogo leo. Acadians kuja, nimepromotiwa kwa club leo by the way.
Ni kama kuna mtu ananijua yuko kwa hii live.
Anakupigia.
Ameniandikia kwa WhatsApp. Ni nani huyu?
Anakwambia nini, anateta ama?
Wewe? Mimi sipendi kuombaomba vitu, mi napenda nifanye vitu kutoka kwa roho yangu.
Thank you. Hivyo ndivyo wanakuanga. Usiwahi mwambia kufanyia hata wewe kanyaa kwa live yako. Mimi before nimjue.
Mwache tu Mungu.
Hey.
Wewe Jennifer
Alikuwa anafurahi mara 10 namwangalia hii, namuita anatoroka.
nishamtoa kala kwa nani? Anaitwa nani huyu Mkisii huyu Abdul? Alinipigia kelele jambo balele, nikapanda hiyo live. Nikamwambia hebu nikome, usipige usirant rant na jina yangu.
Sasa unasema Kurant usikie venye alitukomesha Mombasa.
We Reptiles, Reptiles ni best yake.
Kwani uko Mombasa?
Arcadians anakaa sawa, sawa.
Uko Mombasa akitukomesha wakati alinipiga stopa mbele ya watu kwa live.
Alitukomesha eh. Mimi unajua mimi japo masiponiambia kitu. Hata akiniambia kesho nataka hivi siwezi muuliza.
Lakini mi kitu mi napenda si mtu wa kubeba vitu.
Wanakwanga na nishai msoma. Abebangi.
Akisha kukomesha usikie na umsikie, mtakuwa marafiki.
Tena hataki inbox yake ingia ovyo.
Lakini nyinyi wakawaka mnaongea kama waganga.
Ah, si tulifanya
Huko ilikuwa tu ni bahati mbaya.
Mnaongea kama waganga. Mnajua kupamba mtu.
Waganga gani tena wewe umeanza kupamba?
Hivi ndio mnanipamba. Mnaanza kunipamba hivi.
Waganga gani huko tulitoka Iswa ya boma. Huko hatuko siku hizi.
Vile mmenipamba. Kweli mlienda kwa wakawaka, nimeanza kuamini.
Sikia japo eti tulienda kwa waka waka. Na mumenikaza na Nyakwar unatusiwa. Imagine mumenikaza Nyakwar unatusiwa na mimi sasa hii club yangu imepromotiwa. Mimi niko kazi. Mwenye ananitusi ataenda analala hadi njaa. Huyu amekaa hapa juu hataki ni respond hizo ujinga. Siwezi respond.
Ya, ni kwa ya.
Mimi nafanya business.
Mickey Mouse.
Nilikuwa live nyingine, kuna mtu kwa anataka kulao, nikasema haezi lao Nyakwar. Lakini kweli sisi gifters tunaogopewa.
Mimi nafanya biashara, siwezi mrespond. Mimi sasa hivi mimi nishapromotiwa, nataka kuvaa tu niende kazi.
Sisi gifters tunaogopewa.
Japo ma thank you.
Jaboma ni baie soda. Nyakwar wewe unapeananga unga na naona watu wanaitisha soda.
Kupeana nini?
Si kuna wakati huwa naona unapeananga unga.
Unga eh. Unataka nipatie watu wangapi?
Sijasema mimi, watu wanaomba soda huko chini. Mi sasa niko na
Napeananga.
leo ni siku yako.
bill.
Leo naye ni siku yangu comment section, mimi ndo naspoiliwa leo.
Mi naomba hela ya dawa.
Wanapeana Jaboma mara mob.
Si watamua mrabu wako.
Kuna mtu anataka kuja kwa shop yako, anataka kushare hiyo drink yenu.
Aya, wakina ata Acadians unakam. Ame buy your drink, watu wa celebrate kwangu. Sasa kuna Jenny, kuna Acadians na nani tena na
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.